Jamani, wale si wako uchi wale. Sisi wanajeshi tunaona mengi. Ndio maana tukawa sisi tukawa makomando. Angalia ile jamaa lingine. Yes. Makali wake madogo madogo. Jamani leo vina bure. Mama. Kibamia kile. Kibamia. Yes. Hai. Yule mwingine kaka unaambia Mbagala zake Mbagala tandika tandika charambe. Yaani ule msondo. Maka ule mmoja lile sondo pila. Na kwani kinachofanya wale wakaivili nini? Yule mmoja unaambiwa ndo hana. Yule mmoja si ndo mtu wa pwani yule. Hana shipa hilo. Sijakaniona. Sasa yule mmoja kankongwa ndizi kama hivi. Kama bwana. Ulinzi tunaona vitu vingi. Ulinzi tunaona vitu vingi. Ulinzi tunaona vitu vingi wale. Ule sisi makomando ya JKT tunaona vitu vingi. Kama leo sasa leo nimeshuhudia mwenyewe. Kuna wengine unaambiwa fadhali wangepata weupe, wengine wamejaribu, wengine weusi. Kuanzia usoni unaambiwa mpaka huko. Unaona sisi walinzi wa JKT, jeshi ya JKT tunaona vitu vingi sana. Inabidi mimi nataka mimi kamanda nimefunzwa nidhamu, lakini labda niseme wale wasio vizuri walivyokaa vile. Yule mmoja baki kidogo dogo. Yule ndio anaitwa. Lakini ni yao nini wale? Wale bwana siku kule watapanga kule oh. Hata mkamate mlinzi na tumbake mwanangu nisoge na vile alivyo vya ndugu yangu. Mbona ondoke mimi? Mbona kamata mlinzi tu tufanye kafara letu. Hapa sasa mkija najiandaa napigwa ngumi napigwa ngumi kisha. Lakini mzidi. Akija na mabesa umekaa uchi, nimekuona umekaa uchi. Sasa sema kweli, nimekuona unapira, unapira. Unapiga kala kwa. Naona kibamia, naona kibamia. Anipige. Kweli. Ona lida. What people?
Basi nifanyeje? Sawa basi, ngoja mimi nipambane leo mpaka kesho, nitajua tu kiasi ambacho nitakuwa nimepata.
Sasa mimi ngoja tu nikapambane kwa siku ya leo na kesho, najua Mungu atasaidia. Nitakuwa nimepata japo hata sio kingi, kidogo nitapata. Asante. Nashukuru sana.
Kuna nini dada eh? Mbona hivyo?
Nilikuwa naongea na dokta.
Alisemaje?
Yaani ninavyoona hali ya mama inazidi kuwa mbaya.
Wewe.
Sasa mimi
Kwa mama anaumwa sana.
sasa hata nifanyeje? Sasa dokta akaniambia kuna kiasi kidogo cha pesa nitafute ili tuweze kupata dawa. Sasa mimi ngoja niende zangu huku juu nikahangaike, nitafute ninavyoweza nipate hiyo pesa. Niende huko juu nikapambane. Wewe baki hapa mpikie mama uji umpe. Uende na nani wapi? Omba nipe viatu vyako. Naomba mkorogee uji uhakikishe amekunywa. Mungu wangu sasa.
Yes, baby. Mambo. Ah, niko poa, niambie. Naomba salama sijui. Asante, nashukuru. Ah, bwana usije leo. Mzomi naumwa. Ah, no, yani nimesema ndio niko sawa, lakini ninaumwa. Ha? Tumbo. Tumbo. Ah. Leo asubuhi. Bwana, lapi wewe nawe hata uelewi haraka. Wewe hata uelewi haraka. Niko pia. Sasa kama utaweza kuja, just come. Nakusikia. Yes, karibu, lakini sitaki usumbufu wako. Unakuja alafu unaniangalia tu kama picha. Karibu kwako hapa. Nimeamka mausafi usafi nini hivyo. Sinajua mwanamke. Hapo basi baadaye. Okay, love you. Bye.
Hapa kule mtu atoki, mtu anapigwa mtu msondo mmoja ni.
Allah.
Nimefeli kwanza. Ora. Yo.
Sasa hapa nimefeli. Kila nikipiga vitu vinatoka. Badala ya kupeleka hospitali kule kuna kuja. Oh, I love you. Kumbe bosi, samahani. Samahani bosi.
Nimepiga honi mara ngapi hapa?
Samahani bosi, nilikuwa jeshini.
Kwa ulikuwa unisikii au ulikuwa kiburi?
Samahani bosi, nilikuwa jeshini.
Ona masiala sana.
Hapana bosi. Hapana bosi, nilikuwa jeshini nacheza mazoezi ya kikomando. Unajua bosi, nilikuwa nakumbuka kwa sababu watoto wakija hapa niwe narudia ile mazoezi. Sasa nilisahau, ndio maana nilikuwa napiga hapa. Na akija hadi mimi namvunja tu nampa hili bosi. Kwa hilo nisamehe bosi.
Nisikilize. Unajua vitu vilivyopo humu. Usijifanye hujui kuacha mlango wazi. Na mara ngapi tunakukataza kuhusu kuacha mlango wazi? Hatutaki hiyo tabia.
Samahani bosi, nilikuwa jeshini mara moja. Nilikuwa nakumbuka hizi. Samahani lakini. Please.
Waendelea na upumbavu wako, ingiza gari.
Eh? Yaani wewe nakupenda kuliko nimetambi kwa sababu mara kwanza mara pili nikabidhi msondo. Sasa leo nitakuligonga kwenye mtikiti. Utafurahi mwenyewe. Ulalale. Ah! Sasa baada ya kupita huku napita kwenye mwembe puvu. Si mabosi wanatengeneza. Oyo! Kombera. Bas. What's the key? Hizi key ziko mara zifunguki. Wewe fungua. Basi. Hizi key na
Karibu.
Ah, so tired. Choka sana.
Kwa nini?
Choka. Vipi umefikia wapi?
Ha? Mimi bwana sikudanganya. Sijafikia kokote, nimejaribu kukaa na Tiba kuzungumza naye. Lakini da majibu alionipa Mixa kunipiga mkofi. Hakukubali chochote.
No? Basi ni kwetu sote, maana hata mimi nimejaribu, lakini kama iko 70% iko 30. Wewe unamfahamu Hamida ni mtu ambaye anapenda pesa. So nimemwahidi hata kumnunulia gari, lakini kaonyesha kama kukubali, upande mwingine anakataa, lakini bado hajanyooka katika mstari. Lakini mpaka anafika hapa kwamba bado hajaliafikiri swala. Ni kwa mtihani sana kikweli. Ila sija give up. Tujaribu kuwashawishi tena wakati mwingine. Maybe inaweza tukafanikiwa. Unajua sio kitu simple hiki ambacho wanatakiwa kukifanya. Kwa hiyo naamini kwa muda ambao tumewaacha watakuwa wana discuss na kufikiria mara mbili. Na tulicho kufanya hata pesa tutakuwa tunawapa tunasitishia. Sio hapo huduma yoyote sasa hivi. So ndio umuhimu wa pesa kwa. Sawa.
Hilo sawa, lakini mimi nafikiri hili swala ni gumu sana.
Usikate tamaa, ni kawaida. Tumepitia mitihani migumu sana mpaka tufikia hapa. Sisi tunakuwa na maisha haya. Muhimu kukumbuka wapi tumetoka. So tunataka tupambane kwa hiyo.
Nina mengi tutafanikisha. Sawa.
Mwenzetu vipi? Ulipotoka hata sivyo unavyorudi. Mbona kama unataka uniambukize furaha, kuna nini kwani?
Wewe acha. Yaani unaambiwa Mwenyezi Mungu akikupa mtihani hawezi kunyima njia ya kutokea.
Kuna nini?
Yaani mdogo wangu, kama unavyojua hapa nimetoka sina hata mia nyekundu.
Ndio.
Nikasema ngoja niende huko juu. Mama nimetembea. Basi nipate hata watu wa kuwafulia. Hamna nguo. Jamani hata takataka nibebe. Hamna. Nikasema hii ya leo kali.
Sasa kwani dada, mimi nilikwambia twende wote, lakini ungepata tabu yote hiyo.
Sasa tungeenda wote, ungeenda kufanya kazi gani wakati mimi mwenyewe ndo mzoefu nimekosa kazi leo. Basi mama nimetembea jua limenichoma, nikasema miguu nisaidie mimi. Nikanyosha miguu yangu chini nikakaa. Acha niangushe kilio.
Dhambi jamani. Kama mazuri ninavyocheka.
Lia, we. Lia mama. Nimelia mpaka nikachoka. Ehe, nikainama zangu chini. Kainama chini naangalia hivi naona miguu ya watu. Si ndio niinue macho mama, nakutana na wakaka wazuri.
Wakaka?
Wakaka wawili shogangu. Wananukia hao.
Au majini hao?
Hata wakaka tu watu wana roho nzuri. Wakaniuliza, dada, mbona umekaa hapo chini jua kali, umejiinamia, nini tatizo? Ai, nikaanza kutia huruma. Yaani hapa mnavyoniona mwenzenu, na siku ya nne sijala.
Jamani. Kama siku nne.
Unachezea shida.
Umezidi.
Chezea shida. Ama mamangu nyumbani anaumwa, mdogo wangu hajaenda shule, yani apate sielewi. Basi wakanionea huruma. Wakaniambia basi inuka dada, nikainuka. Mama akanipeleka sehemu, acha nile, nimekula hatari.
Kwa mwenzetu umekula.
Nimekula. Sile na matatizo gani? Nimekula nikamaliza nikapewa hela. Nikasema hata sio kweli, ngoja nipite sehemu nichukue viungo vya mdogo wangu na mamangu na hela nyingine hii hapa.
Kuna dada we. Kuna nguo.
Nimepata hela ya dawa ya mama.
Bibi dada wewe. Dada hizi hela zote umezitoa wapi wewe?
Nimepewa.
Mtu amekupa hela hizi bure kabisa bure, umefanya kazi gani?
Hata sijafanya kazi yoyote. Umenipa tu hela kaka, amenionea huruma.
Utakuwa umeenda kujiuza kama ulivyosema, sio bure. Mtu akupe hela zote hivi bure bure hizi sio kweli.
Aka, hata sijajiuza maskini ya Mungu. Kweli tena sijajiuza. Yaani mimi nilikuwa natia huruma. Wewe mwenyewe ungeniona ungenisaidia.
Hamna, sio kwa hela hizi bwana dada, wewe hela nyingi bana hizi, mtu akupe bure bure kweli jamani?
Kwa hiyo unaona raha mama anavoka humu ndani anaumwa hivyo, hatoki hata nje, unaona raha si ndio?
Ah. Pokea simu.
Mbona namba ngeni? Halo. Hey. Ah. Nishakuelewa, si wale wa kaka eh? Eh. Ajambo. Anaendelea vizuri. Kesho saa ngapi? Asubuhi eh? Aya, nitakuja. Nitakuja, usijali kakaangu. Hivi.
Kesho asubuhi nitakuja.
Wapi?
Wamenipigia simu niende kwao.
Kama nilivyosema dada, wewe umejiuza wewe, ndio maana nakuita tena. Uende ukafanya nini sasa? Mtu kashakupa msaada akakupa hela, unaenda kufanya nini tena? Eh?
Sasa kama wenyewe wanataka kunisaidia, labda kuna kazi wanataka wanipe nipate hela ya kumsaidia mama. Kwa hiyo unaona raha mama alivyokaa humu ndani anaumwa, si ndio?
Unaenda huko unaenda kujiuza wewe.
Unanitibua. Unataka kunitibua. Oho, embo
Dada wewe unaenda kufanya nini sasa? Kwa wewe unaenda kufanya nini? Ndio kama mimi nilivyokuambia wewe umeenda kujiuza, kwa kesho unaenda tena. Sasa mtu kashakusaidia unataka tena kwenda kufanya nini? Eh? Kwani hizi hazitoshi, tafuta nyingine, unaenda kufanya nini? Umejiuza unakataa kataa tu.
wewe. Wewe. Naomba usinitibue. Usinitibue, umenisikia? Oho, watu shavuruga na maisha yetu, unataka kuleta habari zako.
Shika.
Hii nyumba leo mbona ipo kimya sana? Ah, watakuwa kwenye kikao hawa. Hawa hicho kikao chao wasije kuletewa mimi kafara.
Shukuru tumepata wanachama wageni, na ni kawaida ya chama chetu kwamba tunasajili wanachama wageni. Tuna walioanza, waliotangulia kabisa, na leo tuna wageni ambao tumewasajili. Tunahitaji kuendelea kupata wageni wengi ili chama chetu kiwe kikubwa zaidi. Na nyewe wageni pia mnategemea mafanikio kutokana na chama chetu. Tuna kawaida yetu kukutana kwenye vikao kama hivi, na tukikutana kama hivi ni lazima tuwe tumesajili wanachama wageni. Kwa hiyo nafikiri mnategemea mafanikio makubwa kutokana na chama chetu. Ni chama ambacho hakiongopi, nafikiri mnajionea wenyewe.
Sasa vipi? Au unapata shida na mvua?
Yaani naingia kwa yenyewe ndio inaanza kunyesha.
Karibu sana, hapo ni nyumbani. Na vipi mama anaendelea?
Mama kusema kweli anaendelea vizuri. Ya jambo kidogo.
Hapa ndo nyumbani kwetu. Jisikie uko home, be free kabisa. Hivi uniambia mama anaumwa nini kinachomsumbua hasa?
Mamangu mimi anasumbuliwa na moyo.
Na mshafanya majaribio ya kutaka kumfuatilia masuala ya matibabu labda?
Tulimpeleka hospitali tukaenda hadi Muhimbili na kuna dokta alikuwa anatusaidia. Lakini ndo tumeambiwa inabidi aende India akafanyia operation, lakini ndio hivyo hela hakuna.
Gharama yake inaweza ikawa shilingi ngapi?
Gharama zake walisema ni nyingi kidogo, lakini walisema pale Muhimbili kuna kitengo ambacho kipo kinawasaidia wagonjwa ambao wanauma moyo, lakini inabidi na sisi tutoe nusu na wenyewe ndio waongezee nusu.
Okay, yani nusu kwa shilingi ngapi?
Amesema tutoe milioni 10. Mimi nikaa nimewambia milioni 10 mimi uwezo huo sina. Basi nikaambia nimrudishe mamangu nyumbani, ndio nikaa nimemrudisha, yupo nyumbani tu mpaka leo.
Da, so sad sana. Lengo la kukuita hapa tunataka kukusaidia. Na tunaamini nikikusaidia Ipo siku na wewe unaweza kutusaidia kwa namna nyingine yoyote, kwa sababu binadamu tunaishi hivyo kusaidiana. Na sisi tutahakikisha tunampeleka mama yako kutibiwa, tutakupa hiyo pesa mama atibiwe, tukiwa tunaamini kabisa na wewe pia unaweza kutusaidia sisi, ndugu yangu, kwa sababu ni swala ambalo liko ndani ya uwezo wetu.
Jamani, kaka, asante, asante kaka.
Mna usijali, vitu vya kawaida, rudi tukae, usijali dadangu, usijali.
Nashukuru sana.
Mna usijali bwana, eh?
Siamini kama mama atapona.
Atapona tu, wala usijali.
Unapona, sisi tuko tayari kukusaidia, ila pia na wewe uwe tayari kutusaidia.
Usijali kabisa, yaani mimi niko tayari kusaidia kitu chochote. Ili mradi tu mamangu mimi apone.
Okay. Sasa sisi ni wafanya biashara ambao tunafanya biashara nyingi sana, lakini kwenye biashara zetu tumekuwa na makubaliano ambayo tunakuwa tunajiwekea. Tuna sharti moja ambayo tumekabidhiwa ili tuendelee kupata pesa nyingi ambazo zitatusaidia kuwasaidia watu kama nyinyi, ambayo tutakusaidia yeye, atakuwa mwingine pia tunaweza tukamsaidia. Na kwenye makubaliano hayo tumepewa sharti ambayo lazima tulitimize. Tunatakiwa kuoa mwanamke mmoja, yaani mimi na mdogo wangu tuoe mwanamke huyu mmoja.
Kwa hiyo mnataka mimi niwasaidie kumtafuta huyo mwanamke.
Hapana. Wewe ndo mwanamke ambaye sisi tumekuchagua. Tunahisi una deserve sisi wawili kukuoa ili tuweze kufanikisha huo mpango.
Mimi
Na licha ya yote hiyo, tutajitahidi kukupa kila kitu. Tutakufungulia biashara, tutampeleka mama yako kutibiwa kama tulivyosema, tutabadilisha maisha yako kwa asilimia kubwa. Maana wewe unatakiwa kutusaidia. Usipotusaidia wewe, hata sisi pia itatukosti. Jambo lako ni dogo tu, ni dogo tu wewe kukubali kuolewa na sisi, na jamii haitojua kwamba wewe umeolewa na wanaume. Itafahamu kwamba umeolewa na mwanaume mmoja, lakini ndani wewe utakuwa unamiliki wanaume wawili.
kaka zangu, ni kweli nina shida, tena nina matatizo makubwa sana, lakini katika hili siwezi. Yaani mimi mwanamke mmoja niolewe na wanaume wawili, niishi nao nyumba moja, nilale nao kitanda kimoja? Hapana.
Kama uwezi, kwa sababu lengo ni sisi kukusaidia wewe na wewe utusaidie sisi. Kama unahisi labda ni kitu kigumu sana, it's okay, unaweza ukaenda.
Hashtag don't panic. Unajua tuna nia nzuri na tunaamini kabisa tunaenda kubadilisha maisha yako. Hebu jaribu kutufikiria na sisi, kwa sababu tukikusaidia wewe na wewe tukiweza kutusaidia, tutaenda kutengeneza pesa nyingi sana, na hiyo pesa tunaenda kuitengeneza ndio unaweza kwenda kuokoa maisha ya watu wengi. Kuna watu wengi ambao wana shida kama zako, tunaweza pia tukawasaidia.
Ni kweli nina shida, natamani siku moja nimwone mamangu amesimama tena kama zamani. Ningetamani mdogo wangu aweze kusoma shule nzuri, naye avae nguo nzuri kama wanafunzi wenzake, apate japo viatu vya shule tu. Lakini kwa mtihani huu mlionipa kaka zangu, hapana. Najua mnataka kunisaidia.
Lakini jaribu kufikiria kuhusu mama yako, jaribu kufikiria kuhusu familia yako, jaribu pia kutufikiria sisi, kwa sababu utatusaidia na sisi tutakusaidia.
Bro, just listen to me. This is a deal. Alafu tuko kwenye biashara. Siku zote biashara haihitaji watu tulazimishane, sijui tuvutane vutane. Kama mtu hataki, anaweza akaenda.
Lakini kabla hujafanya maamuzi, fikiria kuhusu mama yako, fikiria kubadilisha maisha yako. Simple. Simple.
Tutakubadilisha maisha yako.
Naomba mniahidi kama kweli mtaweza kumsaidia mamangu apone. Mimi nimekubali kufanya hivi sababu ya mamangu na mdogo wangu tu. Mdogo wangu aweze kwenda shule na mamangu aweze kutibiwa apone.
Hakuna ahadi nyingine zaidi ya kutenda.
Na kukuthibitishia hili, kabla hatujafanikisha swala la sisi kukuoa wewe, tutahakikisha mama yako anaenda India kwanza. Yes, hashtag kabisa. Naomba hili swala utashirikiana naye kuhakikisha unaenda unamwandikia. Una akaunti ya benki? Hashtag. Fanya unachoweza ufungulie akaunti ya benki, mwekee hiyo pesa. Ikiwezekana afanye haraka swala kulipia.
Vipi umesikia? Hapa nilipo nimevurugwa. Najigonga kama chizi kwenye ukuta. Angalia alama.
Hivi unajua umekuwa ni mvivu sana. Yaani kila kitu unaniangalia mimi, idea natoa mimi, mawazo natoa mimi, vitendo nafanya mimi, kila kitu unaniachia mimi.
Sikiza sikiza ndugu. Hili jambo letu sote. Ukifanya wewe nikifanya mimi, letu ni moja.
Mimi natoka nimehangaika huko, wewe unakuja umekaa tu hapa.
Sikiza, kikubwa wewe sema umekuja na idea gani? Tuweze kuweka mezani tufanyie kazi. Zote.
Usione watu wametulia.
Mama zake sio muongo. Unajua mama zake muongo. Hii dada. Shikamoo dada. Ndo ule TV wote wa kwenu dada. Shikamoo. Unakaa peke yako. Hey, dada.
Wewe Bite, kwa hiyo wewe umetoka shule moja kwa moja unakuja huku?
Nimetoka shule alafu nilipotoka shule nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani nikachukua nguo zangu zote.
Lakini mdogo wangu, kwa nini usingetoa taarifa ukaniambia?
Nakaa kwenye bonge la mjumba. Ndio maana hutaki kurudi nyumbani, hutaki tuje.
Yaani mimi nakuuliza masuala ya maana, au una kazi bonge la nyumba. Nani, kwa nini umekuja hapa Bite?
Sasa mbona kama umekasirika? Sasa
Wala hata sijakasirika mdogo wangu.
ndio.
Lakini sasa umesema umekuja kukaa hapa. Sasa mama atabaki na nani?
Maana si upo peke yake, atakuja na yeye, atakuja kukaa huko. Tutamfuata. Si tutamfuata, tunakaa kwenye mjumba wote mkubwa kama huu, alafu ukae peke yako, tukija tunakaa na mama huko. Kwa hiyo unakula mama chips eh? Unakula mama chips. Na yeye mama hajakula machips humu humu ndani.
Kwani mimi viazi nyumbani siwanunulii jamani? Mbona unanifanyia hivyo?
Hamna TV kubwa kama lile, hamna. Ah, dada sio kweli. Kula leki. Kule ndo jiko wapi? Kule ndo wapi? Na vyombo ya udongo. Dada, kumbe mnakunywa maji ya baridi. Ah, kesho tumpate mama, sio kweli. Na mimi huku sirudi nyuma, ndio. Yule ana roho mbaya.
Naomba nisikilize. Nisikilize kwa makini sana.
Poa tu. Wewe simu yako ndo maana unaninyima.
Wewe Bite mdogo wangu, una matatizo gani?
Tatizo?
Unaweza ukaniambia ni kwa nini umemleta mama?
Ha, so kumbe kumleta mama. Sasa kumleta mama ndo matatizo au? Nimemleta mama kwa sababu nimemleta, ndio nimemleta.
Umemleta kwa sababu gani?
Mimi hapa najua kila kitu kinachoendelea humu ndani. Najua 1, 2, 3 vyote najua, mauzauza yote nayajua, kila kitu ndo maana nimemleta mama na yeye ajionee. Alafu hapo dada wewe wanaume wawili ndio unaona wanaume wawili wote awe noma. Unaona wanaume wawili mimi sijawahi kuona katika maisha yangu.
Hivi mdogo wangu, unafikiria mimi nimependa kuishi katika hii nyumba? Mimi nimejitoa kafara kwa ajili yenu. Ndio, nimekubali kuja kuishi hapa kwa sababu yako wewe pamoja na mamangu. Nilitamani mimi siku moja mamangu atembee, asimame kama zamani, atembee afike kama alivyokuja hapa. Nilitamani wewe usome, uwe na elimu yako nzuri, upate maisha mazuri, usije ukaona maisha mabaya kama mimi dadako. Lakini wewe umeenda kumleta mama hapa.
Sasa dada, sasa yote hayo ya nini? Kumbe umetusaidia kwa sababu hiyo.
Sasa tuondoke tu nyumbani. Tuondoke tu nyumbani, bora hata tuishi vile vile kama tulivyokuwa tunaishi mwanzo kuliko kuishi maisha. Bora tule ugali tu na bamia.
Unafikiria ni rahisi? Unafikiria ni rahisi kutoka ndani ya hii nyumba Bite? Mimi hapo unavyoniona mimi ni mfungwa. Mimi ni mfungwa, mimi niko huru. Mimi hapo unavyoniona nipo gerezani. Unavyoniona hapa mimi ni mfungwa huru. Sio rahisi kutoka ndani ya hii nyumba kama unavyofikiria wewe Bite. Sio rahisi. Hii nyumba ina mambo mengi wewe hujui tu Bite. Wewe umekuja juzi tu umeona mauzauza kidogo umeenda kumleta mama. Wewe unafahamu mimi nimeona mangapi humu? Unajua mimi nimeona mangapi humu ndani ya hii nyumba? Lakini mimi nimekaa, nimevumilia yote. Ni kwa sababu yenu nyie. Ni kwa ajili yenu nyie. Mimi nilikuwa radhi nife, nifanye chochote, lakini nyie mwishi maisha mazuri. Ulishindwa kuja kuniambia.
Mimi naona kama ungenipanga, ndio maana nikamwambia mama aje tu kujionea ili tuondoke.
Sio rahisi kutoka ndani ya hii nyumba kama unavyofikiria wewe Bite. Sio rahisi. Hii nyumba ina mambo mengi wewe hujui tu Bite. Wewe umekuja juzi tu umeona mauzauza kidogo umeenda kumleta mama. Wewe unafahamu mimi nimeona mangapi humu? Unajua mimi nimeona mangapi humu ndani ya hii nyumba? Lakini mimi nimekaa, nimevumilia yote. Ni kwa sababu yenu nyie. Ni kwa ajili yenu nyie. Mimi nilikuwa radhi nife, nifanye chochote, lakini nyie mwishi maisha mazuri. Aisi wewe, kwa nini utumie akili wewe? Hichi kichwa chako kina nini wewe? Punguza mapepe nakwambia.
Ah, mama, karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Sio uko nyumbani.
Asante.
Unajua tulikuwa tuko ofisini tukaambiwa kwamba mama amekuja, tukasema ngoja tumalize kazi haraka haraka tuweze kufika.
Ndio.
Karibu sana mamangu.
Karibia kwangu nimefanya.
Shikamoo.
Mama.
Sisi tumechoka sana mamangu, ningeomba tukalale, alafu kesho tutapata muda mzuri wa kuzungumza.
Sawa.
Mke wangu. Haya.
Mama.
Usiku mwema eh?
Haya.
Haya.
Mama, na mimi naona muda kushaenda. Wewe tu nikalale kesho.
Sawa.
Kesho.
Acha unafiki. Acha unafiki.
Au utakuwa amenishtukia nini?
Mungu mkubwa, ngata sura yake sina aibu. Ni aibu kabisa wewe muongo mnafiki. Mbona tukuone pale? Ah, wewe mgombanishi sana. Umeona wapi katika dunia hii mwanamke akalala na wanaume wawili akaolewa na wanaume wawili? Umeona wapi katika dunia hii toka wenga wengani? Mimi sijawahi kuona.
Sasa mama msimamizi, ndio maana nikakuita ili ujionee.
Nione umeniambia nikusubirishe, mbona sikuona sasa na nimekuja?
Sio kwa sasa mimi ndio nimejionea, nataka nije kukuonyesha.
Mbona sikuona sasa mimi?
Ah, nitulie niwe muongo sana sijapata kuona. Na hapo utaondoka ni kwa uongo wewe. Po.
Mimi michongo yote najua. Yaani nitafanya mpaka uone siwezi kuona peke yangu wewe. Mimi kuondoka nitaondoka, lakini mpaka uyaone yote sikubali. Siwezi kukubali.
Bado kuja koma. Hatari. Mwanangu wewe.
Sasa mama unavyoona ameshakuja humu ndani. Na kutokana na situation ambayo tuko nayo sisi hawezi akaendelea kuishuhudia. Na kufanya kwa kipindi hiki ambacho mama yupo, inabidi Ashton urudi kwenye chumba chako na bibi hapo mtaala mule mule ndani, ili ajue kwamba mimi sinajulikana nimekuoa wewe. Mama endelee kuamini kwamba mimi ndo nimekuoa wewe, asione picha yoyote mbaya. Sawa. Ila mama atakapokuwa ameondoka, basi jambo litawezekana kuliko kusaki kumuonesha mama bad behavior akaona tabia mbaya. Sawa. Kwa nadhani kwa sababu mwenyewe
Mama, unajua anaondoka lini?
sijui, na huwezi kumuuliza mtu mzima kama anaondoka lini, au alikwambia mama anaondoka lini.
Hata sijui kusema kweli, hajaniambia.
Sasa mimi nawezaje kukaa kwenye chumba changu kwa muda ambao haujui, hata wewe mwenyewe hujui anaondoka lini?
Ashta, sisi tupo kwa sababu ya kutimiza masharti yetu ambayo tumepewa. Tunaelewa? Sasa kama tumepewa masharti yetu kutimiza, tu kwa ajili ya kutimiza masharti yetu. Kwa hiyo inabidi ufanye hiko kitu, na kwa sababu akiendelea kufahamu kitu chochote, mama akigundua kwamba kwa jambo lote linaendelea humu ndani, itakuwa ni bad behavior, haiwezi kuonyesha picha nzuri. So kwa unashindwa kuvumilia kipindi chake bwana. Be strong bana.
Sasa unaona kitu gani hapo?
Nyinyi mna makusudi sana. Sababu haiwezekani nyinyi kitu mmekipanga. Sababu sijui mmeona mshaanza kupendana, sijui mwanze kulala wote, mimi nilale peke yangu. Hiyo kitu nyinyi mmekipanga.
Ha? Tumepanga nini yani?
Mkataba wetu tumeonyesha kwamba mimi na kaka yangu tulale na wewe sehemu moja.
Ha? Kwa hiyo nataka mimi na kakako tulale sehemu moja ili mama aje agundue. Afa akishagundua unafikiria atanichukulia.
Mama atagunduaje? Mama analala nasi chumbani? Mama analala nasi chumbani, atagunduaje? Sisi mmeplani kufanya, fanyeni. Nyinyi ndo mtaamua.
Sasa nikumbatie mama akiona.
Mama atawezaje kuwa?
Uwe na heshima, umesikia?
Kwanza nisikilize. Mimi binafsi naumia sana utaratibu unaenda huko ndani. Sababu kosa hivi ndio umeamua mimi kugeuza shemeji kabisa.
Kwa hiyo wewe unaona raha mnavyoniwaza katikati wewe na kaka yako, si ndio?
Lakini ndio makubaliano, tulikubaliana, lakini alafu ukiacha hayo, mimi nikwambie tu ukweli. Mimi tu na rafiki yako nimechukua.
Wewe vipi? Umenipenda? Mimi hapa niko kwa ajili ya dili, sipo kwa ajili ya mapenzi baba, umesikia? Kuanzia wewe na huyo kaka yako. Hakuna hata huyo ninayempenda, wala sifikiri kuwapenda kati yenu. Yaani kama unalijua hilo.
Naumia sana kuona unalala na kaka yangu sasa hivi, unalala mwenyewe. Mimi naumia.
Hebu niache bwana, umesikia wewe? Uwe na adabu, umesikia? Siku nyingine naomba uwe na heshima. Sitaki masuala ya kijinga, mwangalie kwanza. Unataka mama ajue kama mimi mwanaume wanaume wawili?
Hawezi kukuona mama, anakuonaje sasa? Si tuko wawili tu hapa mara kwanza. Basi twende ndani.
Sitaki.
Mimi najua wewe tayari umeshaingia, lakini kumbuka kuna mapenzi na pesa, na tayari hili sio sharti, tumepewa hii ni adhabu. Umeelewa? So just do it, tufanye hiki kitu, mtu tumtoe sadaka, basi maisha yetu yaendelee.
Lakini bro, kwa nini tusitumie njia nyingine? Kwa nini labda kama kuna sadaka nyingine tusitoe mpaka tumtoe yeye?
Ashton, hebu fikiria, eh?
No.
Hutakiwi kuwa na maamuzi hayo. Kumbuka hii ni adhabu tumekabidhiwa mimi na wewe. Lazima tuitekeleze, eh? Alafu mimi sijaona pale, eh? Umependea nini pale? Labda kitu gani ambacho kimekushawishi? Tumechukua na pesa kwa muda mrefu, tumetumia pesa zetu, tumetembea na wanawake wengi tofauti tofauti kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa kitu gani ambacho umetoka kupenda?
Wewe unajua haya ni maisha na yule ni mtu. Kwa hiyo yaani sijui unafikiriaje.
So wewe uko radhi kupoteza maisha yako kwa sababu So kumbuka tumeambiwa kabisa kama endapo tushindwa kufuatisha masharti yake, endapo tushindwa kutimiza hii adhabu itatukost.
Bro, sasa kwani yeye atuambie yeye ni nani? Yeye ni nani yani mpaka atupangie sisi?
Kumbuka yeye ni kiongozi kwenye chama chetu, yeye ndo anatuongoza, eh? Hata kama kuna mamlaka sehemu nyingine ambayo inafika, lakini kila sehemu kuna kiongozi.
Bro, siku zote masharti yameletwa ili yavunjwe. Sheria zimewekwa ili zivunjwe. Yeye ni nani tumsujudie, tufuate kila anachotaka? Yeye ni nani kwanza?
Okay. Sasa okay. Umeshapewa sharti. So, umeshapewa adhabu. Na yeye ndo amechaguliwa kuwa mmoja karibu ya sadaka ambayo tulikuwa tuitoe. Hakuna kitu cha kufikiria zaidi ya hapo. Umeelewa?
Yule ana haki ya kutuadhibu sisi kama anavyotaka yeye. Asipande kichwani kama anavyotaka. Mimi niliyajua haya, ndio maana nilikuwa sitaki.
Ashton, sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Mimi nilikuwa sitaki.
Sitaki kugombana na wewe. Wala sitaki tubishane mimi na wewe. Wewe si unataka kufall in love na wewe mwanamke? Sio umempenda? Si umesahau kwamba wewe ni kijana ambaye umetoka kwenye maisha ya kimaskini tulikuwa tunatafuta pesa. Umesahau kama sisi tulikuwa tunaishi maisha magumu kiasi ambacho kila mtu alikuwa anatudharau. Umesahau maisha ambayo tumetokea mimi na wewe. Umesahau tulikuwa tunaitwa yatima, umesahau tulikuwa tunaitwa watu wachafu mtaani. Kila mtu alikuwa anatucheka. Umeforget kwa sababu ya mapenzi. Serious, mapenzi. Ana kitu gani yule mwanamke? Eh? Hebu fikiria, hebu jaribu. Actually, serious wewe hauko makini. Sasa sawa.
Wema, wema. Yaani wewe si utaacha lini hayo matatizo yako?
Si wanakuja.
Wanakuja kina nani sasa?
Wenzako wanataka damu, wanataka damu yako ya.
Damu yangu
Ndio, kwa siku mimi dada nakwambia wewe uelewi.
wakina nani sasa?
Sasa kuko wamekaa kikao. Wanasemaje utoe hapo? Nataka wana mizizi wakutoe kafara.
Nini?
Ndio maana nikakwambia
Nikuelewa.
Yangu macho. Angalia tu. Yule bosi yule mdogo wake atajua naye bwana. Wakivunja dirisha katika kumwibia bosi ndio hapana. Kausha bwana.
Mtu na ni binadamu kama wewe, hilo mimi kwangu haliwezi kutokea. Lazima nipambane, huwezi kumtoa sadaka.
Baki na mapenzi yako, mimi niko radhi kwenda kumtoa kafara yule mwanamke afe. Siwezi kukubali mimi nikafa kwa sababu ya mtoto wa mtu mwingine, sina uhusiano naye, damu yake haihusiki chochote, siwezi kukubali. Siwezi.
Sikiliza, mimi nimekuelewa, lakini naomba uniahidi.
Moyo wako umekuwa mgumu kwa sababu tayari umekuwa na mapenzi.
Nini? Nini? Ulale kumenuka.
Dada, twende bwana.
Huo ndio wa mwisho. Sasa fanya sasa. Kamata ndani. Weka mwanalolo kama ni yako songo, mimi kuonesha kabisa kwa mimi hapa Israeli tumezaliwa tumbo moja. Na mkamata na mweka ndani kama kisu chupa. Yaani unashuhudia, yaani unashuhudia kusadaka roho kichwa pembeni mkuu. Magamu.
Madam sikatoka hapa mbio mbio hapa. Jasho linamtoka anakimbia. Katoka hapa mpaka tufungulie mlango tufungulie. Mzee wapi mnaenda naenda hospitali sijui nini? Katoka kaondoka hapa bwana.
Sasa wanatokaje wewe lakini wanatokaje mlangoni bila?
Mzee, msikiliza. Unajua sisi ndo wamiliki wa hii nyumba. Na huwezi kuacha mlango wazi mtu akatoka bila.
Mimi uliniambia kwa kweli madam. Sasa nilijua kama anapigwa na kuhara sijui nini. Sio anampeleka ndugu yake hospitali. Akaniambia bwana anampeleka ndugu yangu hospitali mfungulie mfungulie kwa bila gari. Akaniambia anaenda hivyo hivyo. Mimi nikamfungulia akaondoka mbio mbio.
Walikuwa kwenye situation gani? Yaani nini kama walikuwa wanaona?
Hilo la msingi kuniuliza bosi, mradi nikupe introduction. Unajua bosi, kipindi nimekaa hapa mlangoni hizo, mimi nikaona kama TV. Kada kaumono kale kadogo dogo kale. Ikawa kachungulia pale dirishani pale, dirishani kanachungua chungua kinanyata. Akasema akivunja kioo nitamkamata. Mara katoka, mara kuja na dada yake. Dada yake amekuja kachungulia pale kaona. Na yeye nikasema akivunja kioo dada yake namkamata. Nikaona kama ni mchezo wenu siku zote mnataka kidalipo mnazunguka nyumba wewe na mdogo.
Ukiona watu wanaanza kuchungulia na unajua yule mgeni labda kuna
Ah, labda mlikuwa mnacheza kidalipo, labda mimi mlikuwa mnacheza kidalipo. Mimi kuna kidalipo ndani mlijua mnacheza mchezo wa kidalipo ule.
Hebu be serious. Be serious. Unajua? Wewe unafahamu kila kitu ambacho kinaendelea huko ndani. Umeelewa? Na kama umeona unachungulia, kwa nini usingekuja kutuambia? Eh?
Mimi niwaona tu mmoja anashika kichwa, mara akashika mikono, mara mara anaanza kuhema kama bata.
Yaani kabisa sisi tunafanya nini?
Sikiliza. Sisi hili swala tunatakiwa sisi ndio tupambane.
Mimi sielewi sisi tunafanyaje na yeye alikuwa anataka damu ya yule yule, eh? Uone kama tumepata, anaona kama ni mtihani mkubwa kwetu.
Sawa, ni mtihani mkubwa lakini tunaweza kupata mbadala.
Kumbuka mimi nilimwambia tutafute mtu mwingine Kagoma anataka damu ile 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 kutokana na nyie adhabu, tunajua adhabu kubwa, eh? Uone kama tukosti kwenye maisha yetu.
Okay, sasa tunafanyaje? Lazima tu kama vipi basi tuende hata kwa sababu kwa tutafahamu.
Sasa tuelewa. Hawezi ni yule tayari kashajua kila kitu, tutamkuta tunapokaa. Kashaelewa kila kitu kwa tunamtafuta tunamtafuta atatuelewa.
Madam,